Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel and my name is Jackson 254 TV. Naam. Ladies and gentlemen, kuna hizi news ambazo zinatufikia sasa hivi ambazo zinasema ya kwamba kuna director wa finance ambaye ameweza kuuliwa na jambazi sugu mwanamke, na polisi ama DCI wameweza kulaunch msako ya kutafuta huyu mwanamke mnayemuona kwa screen. Mtu yoyote ambaye anajua huyu madam mahali popote aliyoko, guys, aweze kujulisha polisi kwa sababu ameua mkubwa wa hospitali ya Nairobi Hospital. Ladies and gentlemen, huyu madam anaonekana kwa CCTV akiingia kwa gate na akakuja akaingia kwa nyumba, na baada ya kumaliza kile kilikuwa kimempeleka, ladies and gentlemen, anaonekana akirukia kwa fence. Oh my God. Oh my God, ladies and gentlemen, ni nini na happen Nairobi sasa hivi? Waizi wamekuwa wengi, kazi zimepungua. Ni nini inaendelea Kenya? Huyu mwenye kuuawa anaitwa Eric Maigo at his residence in Woodley, Nairobi. Huko ndio mahali huyu jamaa anaishi na huko ndio mahali wamemuulia. Na huyu jamaa ni mzito, ni mtu anadili na pesa, unaona? You can imagine ni mtu ni a finance director. Imagine. Sijui ni mtu mgani amemtumana auliwe, sijui nani anampiga vita, sijui ni mambo ya kazini, sijui ni mpenzi, sijui ni nini wanaulizana. Unaona? Lakini guys, uhalifu ile iko Kenya sasa hivi guys, watu wanaumia, watu wanaumia. Wacha nikuambie saa hii uhalifu iko kila mahali. Ni juzi tu mliona pia askari hapa hivi alichapwa risasi na watu kwa pikipiki wakaua DCI kwa pikipiki. Masaa ya jioni jioni, DCI akiwa na mke wake pale, sijui gari ilikuwa imeharibika, pikipiki kasimama, watu wawili wakashuka, wakamshoot, oh bla bla bla. Na hiyo story wacha nikuambie, but finally suspect waliweza kushikwa. Ni ungwana kweli? Tunauliza hii mambo inaendelea Kenya, ni ungwana kweli? Watu wanauliwa tu bila sababu, hata kama mtu amekukosea. Imagine unaenda unaua tu mtu na like that, unawakatizia tu mtu maisha yake. Si hata kama ni kitu ulikuwa unataka kwake, chukua, lakini kuua mtu maizee si poa. Unakatizia mtu maisha yake, alafu unajua labda wewe mnamuua namna hiyo, alafu wewe pia utakuja kuuliwa. Ni nini hii ilifanya mumuue like seriously? Ni nini inafanya unaua mtu wa wenyewe? Hata kama ni kitu ama ni kitu ya maana ako nayo, hiyo kitu hata baada ya kumuua surely itakusaidia kweli? Ukijuanga vizuri sana there is blood of someone in your hands. Unatembea na damu za watu kwa mkono, hata ukilala hiyo kitu inakukujia kwa ndoto. Imagine. Hiyo sio kitu poa kabisa. Hiyo sio kitu poa guys. Things which are happening in Kenya right now, wacha nikuambie, Kenya si safe hata kidogo. Kenya si safe hata kidogo. Kenya watu wanahijackiwa wakiwa kwa magari mchana, hata kwa traffic. Vitu zina happen tu Kenya. Unaona? Vitu zina happen tu Kenya kabisa kabisa mpaka unashindwa what is happening. So guys, manze, mimi sina mengi, ni hayo tu machache mimi najaribu tu kuambia guys. Tujaribu kuangalia ni shida mahali iko, kwa sababu everything is not okay. Everything is not okay guys. Vitu haziko sawa Kenya. Tuangalie kabisa kabisa na tuweze kuangalia shida mahali iko na tuweze kufix, kwa sababu hii nchi yetu ni, hii nchi ni yetu. Unaona? Hii nchi ni yetu, na wale watu wenye pia mko kwa makampuni, wale watu ambao mko na makampuni mmeajiri wafanyakazi, guys, tafadhali remain good to your fellow employee. Unaona? Musije mkaishi maisha ambayo wewe unadhulumu wengine, unatumia madaraka kuwanyanyasa watu. Unaona? Na kama wewe ni mtu ambaye unajua vizuri sana unafanya kazi mzuri na unajua uko na pesa pia, relationship wakati umependa mtu, tafadhali usije ukaweza kuanza kudhulumu watu kimapenzi kwa sababu uko na pesa. Unajua kuna watu huku nje, wacha nikuambie, unaweza fanyia mtu kitu, huyo mtu aape na wewe na aseme ya kwamba I will deal with you.
Kuna watu kunje wananga gia za reverse. Blood group hazifanani na pia mtu mahali amezaliwa huwezi jua mtu alizaliwa kwa familia inakaaje. So mimi chenye naweza waambia tu guys, my only advice I can give you ni kwamba please be good to each other. Be good to each other tafadhali. Maisha ni ngumu saa hii. Watu bills zimewashinda, chakula inunuliki, mambo imekuwa ngumu. Eh? Wakati mtu amepata kazi mazee bana, wacha mtu afanye kazi yake, hata kama ni mambo unataka, hata kama mtu anakosea, unamuongelesha kwa uzuri. Juu huwezi jua, huwezi jua. Hakuna haja uvurugane na watu alafu baadaye ukuje upoteze maisha yako. Sasa huyu na yeye Mr. Eric ameuawa kwa nini? Eh? Huyu ni mtu ni bwenyenye, huyu ni mtu anapata pesa zake, huyu ni mtu akopoa, huyu ni mtu finance director, huyu this is a mudhiri bwana. Huyu ni mzito, huyu ni jamaa ambaye ako na pesa mingi sana. Anatumiwa tu msichana kama huyu anaenda namuua. So guys, mimi ni jambo la aibu na jambo la kuhuzunisha sana guys. Ni jambo la kuhuzunisha. Unaona? Msichana kama huyu surely hata unashangaa ni nini mbaya. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa kazi guys, utafanya nini? Unaona? Sababu unashangaa mtu mbona aende auwe mtu? Na hata akai mwanamke mwenyewe hata akai hata anaweza ua. Hey. So guys, mimi nasema ya kwamba tujaribu kuangaliana na tuweze kujiepusha na kitu ambayo itatuletea shida. Na huenda ikawa hata labda huyu jamaa Eric amewacha familia, amewacha mke na watoto. Unaona? Sasa amekufa tu hivyo, familia yake tena imebaki na upweke. Just like that. Yaani mazee tunawaomba tu nyinyi wa Kenya ambao mko. Hiyo sura iko very clear sana. Hiyo ni sura ambayo inajulikana na tafadhali guys, tujaribu kama kuna mtu yoyote anajua, tafadhali mnaweza reach out kwa any police station ama any DCI pale, kulingana na vile wameelezea, waweze kusaidia kumaliza uhalifu. So guys, mi sina mengi, ni hayo machache. Yeah, just leave a comment there, give me a like, na pia usubscribe pia ukipenda. Hizi ni news ambazo tutakuwa tunawaletea pindi tu zinapojiri guys. Unaona? Hii ni kitu imefanyika na ni lazima tungewapasha immediately, kwa sababu let me tell you guys, kuna a lot of things which are happening here na sio kila mtu ambaye anafikiwa on time. Lazima tuwe watu wengi ambao tunawaletea hizi news, ili ukiwa kwa ile kona kuna mtu huko kwa hiyo kona mwenye anakupasha, ukiwa kwa hii kona ya huku kuna mtu anakupasha, unaona? So unaweza kujua, unafuatilia hii story vizuri vile inaenda. So guys, mimi sina mengi, until next time guys, may God bless you guys, na mukae na upendo kwa wenzenu. Okay guys, see you.